Jioni safi, jitu kubwa likavamia nyumba, huku mwenyewe akiwa ndani anaangalia TV. Likaanza kugonga mlango. Angejua kilichopo nje asiende kufungua mlango. Si akafungua, we nduki! Akakimbilia chumba cha mwisho na kujifungia mlango. Zombi alishukuru kufunguliwa, ndo kwanza akaanza kumfata mdogo mdogo. Bahati nzuri chumba cha mwanzo kukawa na simu inaita. Likasimama na kusikiliza sauti inapotoka ni wapi. Likagundua sauti inatoka chumba cha kwanza, sio cha mwisho. Likaanza kukiangalia kile chumba, na kweli ndani kuna simu, ila zombi anahisi kuna mtu. Zombi akakifata kile chumba. Kuangalia vizuri, kuna simu tu, hakuna mtu mwingine. Nje kuna mtu anagonga mlango, akamfata. Huyu nahisi ni mjumbe wa nyumba kumi. Akashangaa na kutoka nduki. Zombi akafunga mlango. Kasheshe ikabaki kwa aliye ndani. Ikabidi atoke chumba cha mwisho aingie chumba cha kwanza chenye simu. Akafunga mlango. Zombi akamwona na kumfata. Kama kawaida yake, mdogo mdogo, huku akapiga simu polisi. Polisi alipopata taarifa akawahi fasta, akafika chap na kumweka chini ya ulinzi. Cha kushangaza, zombi alipiga goti na kuomba msamaha, tena kwa sauti ya kipole kama binadamu. Hadi polisi akashangaa, huyu ni zombi au mtu? Ajabu sasa, akasikia sauti ni ya mume wake kabisa. Ikabidi atoke achungulie. Ha, kweli ni yeye, kumbe sio zombi, ni nguo tu. Mume alitaka tu kumsurprise mke wake, ila kwa sababu ni kosa na polisi kashaitwa, ikabidi tu apelekwe polisi. Mke akaumia sana sana, kumbe ni mume wake.